Hiki kinachoendelea cha kushtakiana na kudaiana mabilioni ya pesa kutokana na kauli za wasemaji wa hivi vilabu, mimi kwangu niseme kwa tahadhari kidogo, maanake watu wetu wanaweza wakapindua pindua. Unajua nchi na wapinduaji wa maneno. Kwa hiyo nitumie niongee kwa tahadhari kwamba ukienda kwa mimi ninavyoona, naona sio jambo lenye afya kwa football, no matter what. Kwangu ni jambo linaloweza kuturudisha au kutupeleka mahali ambapo hatukuwahi kuwa, na challenge tulionayo, hatujui asili ya hivi vilabu vilianzishwa kwa misingi gani. Lau tungejua au tungetaka kujua, tusingefika huku kushtakiana. Vilabu hivi vilivyoanzishwa miaka ya 1935, Yanga baadhi ya watu wake wakaamua kwenda kuanzisha timu nyingine 1937. Wale waliokwenda kuanzisha timu nyingine ambao ndio Simba leo walikuwa ni jamaa zao, yani watu wanaishi katika jamii moja maeneo ya mjini Kariakoo, ni watu wanaojuana. Kwa hiyo kuhama hakukutengeneza chuki au kwenda kuanzisha timu yao, wakaamua wafanye hawa watani zao, yani badala ya utani wa Wazaramu na Wasukuma, utani wa Wadigo sio na kabila gani, Wachaga na Wapare, kukaanzishwa utani baina ya watu wafuasi wa Young Africans na wafuasi wa wakati ule wa Simba ya leo ambayo ilikuwa ikiitwa majina mengine huko nyuma. Kwa hiyo ikawa zikicheza hizi timu au timu fulani ikicheza na timu nyingine, wakishasikia wamepata matokeo mabaya, wanakwenda wanacharurana na wapata barazani kwao, hii mmefungwa basi nini, something like that. Kanga zilikuwa zikitumika miaka ya 60 na 70 kama sehemu ya utani. Yanga walimwalika Pele na Santos yake, wakawa na wakoga wenzao, lakini Simba 1973 walishinda ubingwa, wakatengeneza kanga kwa ajili ya kuwakoga wengine. Sisi tuliobahatika, harusi ya baba yangu anacheza Yanga, mkwewe ambaye ni baba wa mama yangu mimi ni mwenyekiti wa Sunderland, baadaye Simba. Zile kanga zilitumika, upande huu amevaa kanga hii, ni jadi tu ya utani, utani tu ilikuwa. Zikuanzishwa hizi clubs kwa ajili ya vita, na ndio maana tuko zaidi ya miaka sasa inakwenda 80 na ushee, hujasikia baada ya mechi au kabla ya mechi watu wamepigana, wametoana ngeu, watu wako mahospitalini. Zimechezwa mechi zenye msisimko wa kila aina kwa miaka yote ya uhai wa hizi timu. Lakini sisi tofauti na nchi nyingine ambao vilabu hivi, ndio maana huu wakati fulani nilikuwa mkali sana niliposikia tunaitwa mahasimu wa jadi. Hakuna uhasimu. Uhasimu neno lililotokana na hasama, neno la Kiarabu. Tulipoanza kukubali kujiita mahasimu, eti mahasimu Yanga na Simba is not mahasimu, ni watani wa jadi. Sisi tofauti na Ahli na Zamalek, tofauti na Gor Mahia na FC Leopards, tofauti na Kaizer Chiefs na Orlando, tofauti na club zote hususan za Afrika, tofauti na River Plate na Boca Juniors. Hapigwi mtu, hazomewi, mnaishia kuzomeana basi, kucharurana. Na sasa hivi dunia ya mitandaoni tunacharurana, yakfi yesha. Vipi tumekuwa tayari tunaanza kushtakiana eh? Utani mikubwa imefanyika Lakini watu walikuwa na stahimala kwa sababu tushakubali sisi watani wa jadi, unless otherwise. Sasa hivi mniambie klabu zote mbili hamtaki utani wa jadi, sio Yanga sio Simba, mseme sisi bwana utani wa jadi hatutaki kabisa, hataki, hataki. Na hiyo sio klabu zetu mtakavyokuwa mnazifanyia hivyo. Hizo mtakuwa mmeanzisha Yanga yenu na Simba yenu, lakini Simba na Yanga misingi yake mikuu ya uanzishwaji wake ni utani wa jadi. Ndio maana ndo klabu pekee duniani zinazotoka mji mmoja zinaitwa watani wa jadi. Mmeacha mnawaita mahasimu wa jadi. Ndo haya yanayotokea sasa. Haya yanatokana na lile lilokuwa nalipinga mahasimu. Mmeanzisha lugha mpya, hamjui tafsiri yake. Mahasimu manake ni uhasama. Simba na Yanga hawana uhasimu, wana utani. Dakika zao 90 za upinzani zikishaisha, basi naanza kuharibu. Sasa sitaki kuingia nani yuko sahihi nani hayuko sahihi, lakini mimi kama mtu wa football, kama mtu ambaye anazifahamu hizi clubs kwa kadri Mungu alivyonijalia, hiki mnachokifanya sio sawa, sio sahihi, hakina afya, hakina afya, na kitaanza sasa kurudi kule kule. Mimi wakati na kwenda kuanza kazi Simba, nilikuta siasa fulani hivi, si zilitokea wapi. Mshabiki wa Yanga hawezi kwenda kukaa jukwaa la Simba, anapigwa na makofi akionekana pale, na vurugu vurugu zikawa nyingi, na mshabiki wa Simba hivyo hivyo hawezi kwenda kukaa, hasa kama amevaa jezi ya moja ya timu hizo. Ile jambo lilikuwa linanikera kweli, kwa sababu sisi zamani wadogo, ukiacha yale majukwaa ya main stand ya Uhuru ama Taifa zamani, lakini majukwaa mengine watu wanakaa mchanganyiko ambao ndio wengi zaidi. Hakukuwa na mtu anapigwa kibao wala nini. Na wakati ule tulikuwa na jezi official, na ukitafuta jezi yako ya njano unavaa unaonekana wewe Yanga, ukitafuta ya kijani Yanga, ukivaa nyeupe au nyekundu unaonekana Simba. Wanakaa tu, ilikuwa wanakaa tu, wanakaa. Sasa nilipoikuta ile hali nikasema hii nitaimalizaje? Nikawa natafuta namna, nikawa naandika andika, nasema sema, lakini nikasema ngoja niifanye kwa vitendo. Siku moja nilikuwa natoka weekend Mombasa, kapita Tanga na gari, kakuta Tanga siku ile kuna mechi kubwa Yanga na Coastal Union. Wakati ule mimi niko Simba. Kwenda hotelini nikabadilisha nguo vizuri, jioni nikavaa jezi yangu ya makolo mpaka uwanjani. Nikakaa jukwaa la washabiki wa Yanga. Nobody alinigusa sana sana, kila mmoja anaomba picha, anaomba selfie, anaomba hiki, anapiga, anamcharura pale. Basi tukakaa, mechi ikaisha, tukaondoka salama, hakuna aliyeguswa. Na nikaitumia ile clip sana, nikawa naipost, nikaambia jamani, huu ni mpira tu, huu ni mpira tu. Na nashukuru washabiki wa Yanga wakati ule hawakunigusa. Mimi nimekaa nimewacharura sana Simba ni wakati huu nilipokuwa Yanga, nimewacharura sana Yanga wakati nilipokuwa Simba, na napita barabarani nazurura, na wakati fulani niko Simba napaki gari pale Yanga, naingia kwa wazee pale na wacharura, naingia klabu na wacharura, na kunywa nao kahawa, nalipa pale, nikitoka pale tena na wacharura, na mambo ya kawaida. Vipi nyinyi mnataka kuleta mambo ya kishamba? Huo ni ushamba, ushamba, yani kugombana, kupelekana mahakamani kisa mpira. Of course kuna maneno wanaosema wenzetu wakati fulani anaudhi pande zote mbili, lakini lazima tustahimiliane kwa sababu tushakubaliana sisi ni watani wa jadi. Lazima tuwe na tolerance. Sisi sio Gor Mahia na FC Leopards, ndugu zangu. Sisi ni Simba na Yanga, sisi ni Yanga na Simba. Turudi kwenye asili yetu. Shida watu wageni wengi, ndio hii challenge tunaoipata. Mnadhani mpira ni uhasama, mpira ni kutukanana, mpira ni kupigana, mpira ni kushtakiana. Simba na Yanga hazipo hivyo. Mnawakosea walioasisi.
Mnawakosea walioanzisha hizi clubs. Mmekuja mmekuta neno watani wa jadi, vipi leo hamlitaki? Nani kakwambia? Simba na Yanga tumecharurana huko miaka na miaka, wazee wetu hawakushtakiana, ila sisi ndo wajuaji sana wa kwenda kesi mahakamani. Kwa hiyo sisi ndo tunajua zaidi Simba na Yanga kuliko wale wazee walioasisi wenyewe. Wewe lini ushasikia kiongozi wa Simba au nani wa Simba na haiwezekani. Acheni hizo tabia huko, hiyo sio misingi ya klabu hizi. Najua wengi mmezivamia, lakini tunawafundisha hiyo sio misingi ya Simba na Yanga, hiyo ni misingi ya clubs nyingine huko Afrika. Sisi hatukulelewa hivyo, hatukufundishwa hivyo. Na kubalini kukosoana, kukubalini kucharurana, ila tafuteni lugha za heshima. Mimi nimewaita nani Simba Makolo, Simba hakunishtaki, neno baya kabisa, ingawa wengine wanatafsiri mjomba, lakini kwa tafsiri nilioiweka mimi lilikuwa baya, linapeleka chini brand yao, lakini hamkushtaki. Nilipokuwa Yanga kuna yule mtu wao mmoja aliwaita utopolo, halikwenda lile. Nilipokuwa Simba halikwenda lile neno utopolo, lakini mimi kwa namna ya kutengeneza utani wa jadi nikalikuza likafika mahali mtopolo utopolo. Baadaye nilivyorudi Yanga nikasema sasa naenda kulifuta neno utopolo, nitengeneze kitu gani? Hakuna mtu, klabu ya Yanga hawakunishtaki, Simba hawakunishtaki, niliwaita mpaka makwasukwasu Young Africans hawakwenda mahakama hata ya mwanzo. Vipi nyinyi watu mnakuwa mnashtakiana eh? Mpira wa wapi huo? Zungumzeni, charurareni. Tukiacha kutaniana ndio tutaingia katika uhasama, ndio tutaanza kupelekana mahakamani, ndio tutaanza kupigana makofi mtaani. Ukimwona mtu wa Yanga unamwona adui, we mtu wa Yanga ukimwona mtu wa Simba unamwona adui. Acheni, acheni, acheni.